Heshima za mwisho kwa marehemu Chelagat Bett. Jamaa na marafiki wakiongozwa na viongozi wa kanisa wanampa mkono wa buriani mwenda zake Bett. Miezi kadhaa baadaye tunakutana na wazazi hawa nyumbani kwao mjini Namanga, ambapo wanatueleza masaibu yaliyomkumba binti yao.
Aligonjeka akiwa shuleni. Sasa ile kitu inanishangaza ni kwamba shule iko na contact zetu hivi, lakini hawakuweza kutueleza kwa ule muda unaofaa. Kwa sababu kama angetueleza mtoto, tungeenda tuchukue mtoto wetu tumpeleke hospitali, ama hata wao wenyewe wangesaidia wampeleke mtoto nini hospitali.
Chelagat aliyekuwa mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya Our Lady of Mercy mtaani South B hapa Nairobi, alifariki miezi michache baada ya kufungua shule kwa likizo ya muhula wa pili.
Mtoto yangu aliweza kuugua na nilipeleka mtoto yangu kwa hiyo shule akiwa mzima, Emily. Akaniambia, "Mam, nimekuwa nikiugua shuleni kwa muda mrefu." Nikamwambia kwa nini? Akasema nimekuwa nikiumwa na spinal cord na kichwa. Inaniuma mpaka hata kusoma ni shida. Mi nikamuuliza nikamwambia, kwa nini hujapelekwa hospitali Chela? Chela akaniambia, "Mam, yule mtu yuko karibu na mimi sana ni matron, ndio huwa tunapitia kwanza. Na nimejaribu kuongea na matron, akawa ananikemea."
Kwa upande wake, shule hiyo inasema kuwa idara husika katika Wizara ya Elimu inafahamu kesi hiyo na haina mapya ya kuzungumzia.
Otherwise, I'm not authorized to talk on behalf of the ministry. Those are the people who can talk.
Hii ni institution, na ikiwa ni kama ni shule ya kiserikali iko chini ya Wizara ya Elimu, na kuna ule mpangilio wa mambo katika vyuo kama hivi. Lazima kwanza wahakikishe kwanza uchunguzi unafanywa, wajue ni jambo gani lilitokea, wajue makosa yalitokea wapi, ama hapakuwa na makosa, wajue nani anatakiwa kuwajibika.
Familia inasikitika kuwa kifo cha binti yao kilitokana na kutelekezwa na usimamizi wa shule na kudai kuwa katika miezi mitatu ambayo mwana wao alikuwa amelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi, hakuna afisa yeyote kutoka shule hiyo aliyekuja kumwona.
Iwapo kuna mtu ambaye atapatikana kwamba yeye ndiye alifanya yale makosa, anaweza stakiwa yeye mwenyewe kama mtu, na ni shtaka ambalo ni shtaka criminal. Sasa ile kesi ambayo inaweza tokezea katika kesi ya aina hii, tukio kama hili ni kesi ambayo tunaita kwa kimombo kesi ya civil, ambapo wewe kama nyinyi ni wazazi mnashtaki shule.
Kwa familia, uzito wa kumpoteza mwana wao umewaletea huzuni tele na sasa wanataka majibu kwa maswali yao.
Mimi hata nimeogopa hata kwenda huko, sababu haya yote ilipotendeka, hata mtoto wangu nilipomtoa hospitali, hawa walimu hawajai shughulika.
Kuna vituo vingi ambavyo wanga wanafanya uchunguzi wa vifo vya aina hiyo, ili wajue kwamba hata kama ni shule, hata kama ni hospitali, unajua inawezekana kwamba hata kama mtoto aligonjeka akiwa shule, alipelekwa hospitali na akazidiwa huko, na ikakuwa kwamba hospitali yenyewe pia ndio ina makosa. Kwa hivyo wakati huu kabla hujapata kujua nani ana makosa, jambo ambalo wazazi wanaweza fanya ni kungojea uchunguzi ufanywe na wangojea kile ambacho kinaitwa postmortem, nafikiri ishafanywa, na wajue ni mambo gani ambayo yalitokea, historia ya huyu mtoto, ugonjwa huu ni wa aina gani. Ikiwa shule itapatikana na makosa, basi wakistakiwa inaweza kuwa mambo mbili. Either wakubaliane kwamba tuna makosa tutakulipa, ama wacha twende mahakamani, mahakama iamue haya mambo.
Kilichodhihirika ni kwamba pengo aliloliacha Chelagat litasalia vifuani mwa wazazi na familia yake kwa muda mrefu.